Samahani kwa usumbufu, nimekupigia usiku.
Ndio.
Kuna taarifa moja nimeiona inahusu kwamba chama cha TLP kimemteua Rais Magufuli kuwa kama mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Ndio.
Taarifa hiyo inaonyesha kwamba kupitia mwenyekiti wake ambaye ni Augustino Mrema, ni wewe, kwamba
Ndio.
mmemchagua bwana ama mmemchagua Rais Magufuli kuwa mgombea wenu.
Ndio.
Sasa sijui taarifa hizi ni za kweli
Ni za kweli.
na labda kwa nini mmeamua kumchagua yeye?
Sisi tulikutana halmashauri kuu ya taifa ya TLP, tukazungumza hali ya kisiasa, hali ya uchumi, hali ya kijamii katika nchi yetu.
Ndio, ndio,
Kwa upande wa siasa, tukaona tunakabiliwa na kumtafuta mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
ndio,
kutafuta wabunge, madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji.
ndio, ndio,
Sasa tulipofika tukaanza na mgombea urais,
ndio,
tukatafakari kwa makini kazi anayoifanya rais wetu.
ndio,
Anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo hajawahi kutendeka katika historia ya nchi yetu, ukiondoa utawala wa Mwalimu Nyerere aliyetuletea uhuru, lakini sisi wengine tuliofuata tumefanya kazi kwa nafasi zetu na kwa nguvu zetu tulizokuwa nazo.
ndio, sasa, ndio,
Lakini rais anayetoa utumishi uliotukuka ambao hauna mfano ni Rais Dr.
ndio,
John Pombe Magufuli. Tukaangalia rais huyu ndio anajaribu kupaisha uchumi wa nchi ulingane na dunia ya kisasa.
ndio,
Rais anatengeneza standard gauge railway hii ya Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, reli ya kisasa ambayo imevutia mpaka rais wa Kongo akasema anataka mizigo yake iwe inapita kwenye reli hiyo.
ndio, ndio, ndio,
Rais anatengeneza kule Rufiji bwawa la maji tuweze kuzalisha umeme utakaoweza kutosheleza mahitaji ya viwanda vya Tanzania.
ndio, ndio,
Rais anafanya mambo mengi makubwa bandari ya Dar es Salaam.
ndio,
Ukiangalia ametoa elimu ya bure toka elimu ya msingi mpaka sekondari.
ndio,
Rais, yani ni vitu vingi. Sasa tukasema kama Mungu ametupatia rais mzalendo mwenye vipaji vya namna hiyo, tunashindana na yeye kwa kitu gani?
sawa sawa, ndio,
Kwa nini tushindane na yeye? Kwa nini tumpotezee wakati? Kwa nini tupoteze rasilimali za nchi?
ndio,
Sisi tukasema si kwa muunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, hatutaweka mgombea chama cha TLP.
okay,
Na tukataka iwe ni message kwa hata kwa wanachama ambao hawana fadhila. Unajua kama sio Rais Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015 CCM ingeshindwa,
ndio, sawa sawa,
ndio wainua. Sasa leo wanafika wana kejeli, wanamnyoshea kidole, wanamuita rais mshamba.
ndio,
Tulitaka wajifunze kwamba kama wao hawataki kwa Magufuli, sisi tunataka. Ni muhimu huyu rais. Unajua ukiwa na kitu kizuri kabla hujakipoteza hutajua thamani yake.
okay, sawa sawa,
Hilo la kwanza. La pili, kuhusu MREMA, jimbo la Vunjo, tukaangalia kazi ambayo wakati ule Dr.
ndio,
John Pombe Magufuli alikuwa anafanya kampeni, aliwaambia watu wa Vunjo, mchagueni MREMA, Nitafanya kazi na yeye, ni mtu mzuri ninayemjua. Wakati huo rais ananiunga mkono, alikuwa na mgombea wa CCM.
Ndio.
Lakini akamignore yule mgombea wake wa CCM, akanipigia debe mimi Mrema, mwenyekiti wa taifa wa TLP. Sasa na tukatafakari miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa Vunjo kwa msaada wa Rais Dr. Magufuli wakati akiwa waziri wa ujenzi, barabara ya Marangu Sokoni kwenda barabara kwenda Kilema sokoni, barabara ya Kawawa kwenda Kiwavunjo Magharibi, soko kubwa la kimataifa la Njia Panda, soko kubwa la kimataifa la Lokolova. Tukaona shughuli zile kwa miaka 5 hazikufanyika kwa sababu mtu aliyechaguliwa kazi yake imekuwa kumzodoa rais. Badala kwenda bungeni kutetea wananchi wake, anafunga plasta kwenye mdomo. Sasa wakasema, Mrema, piga ua garagaza, tunakutaka ugombee jimbo la Vunjo. Na slogan yetu ni kwamba tunataka ubia na Rais Dr. John Pombe, kwamba urais ni wake, lakini ubunge wa Vunjo apewe Mrema.
Sawa.
Lakini kwenye wabunge ni bunge la Vunjo, maeneo mengine tutashindana na vyama vyote, udiwani tutashindana na vyama vingine, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji tutashindana.
Sawa. Na je, hiyo hauoni kama labda pengine itapunguza kasi ya demokrasia kwa maana vyama vyote kumuunga mkono rais ambaye pia yuko kwenye chama cha CCM?
Hatuoni hivyo, sisi tunataka maendeleo. Tumeona, tumejaribu kufanya uchambuzi.
Ndio.
Na mimi nikawapa uzoefu nikiwa waziri wa mambo ya ndani kwenye serikali ya Mwinyi, nikawa na naibu waziri mkuu, nikawa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana.
Ndio. Ndio.
Nikatafakari kazi ambazo nilifanya na rais wetu Mwinyi na wa Dr. Magufuli ni tofauti kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna cha demokrasia. Demokrasia watu wanataka wale vizuri, watoto wasome, watu watibiwe hospitalini, barabara zitengenezwe, ndege zinunuliwe. Kwa mfano sasa hivi ndege anaongeza ndege 3, ziwe 11, maendeleo ya ajabu. Sasa hiyo demokrasia ile nini? Naomba sisi tumeona kwamba kwanza tumpe Dr. Magufuli hiyo miaka yake 5 ambayo ameifanyia kazi, na tumuongezee miaka mingine 5. Baada hapo tutatafuta demokrasia.